Shem.
Niambie Shem.
Mimi naenda kazini.
Ah, basi yake sawa.
Okay.
Haya. Oh, Shem vipi?
Hamna shida. Utaniletea chakula?
Ah, nitakuletea baadaye.
Sawa.
Yake sawa.
Kaka,
Naam.
nashukuru kwanza nimekukuta. Sababu naona nimekukuta una harakati za kutoka.
Yes, of course.
Lakini pia kaka, nimekuja na changamoto moja. Mke wangu kaka. Nashukuru nimetoka na mke wangu kijijini, nimefika. Umetupokea, nimekaa kwako sana kaka, mpaka umenionyesha namna utafutaji na kweli nimefanikiwa. Kuna simu umenipeleka. Namshukuru Mungu sasa hivi na mimi na nyumba na magari. Lakini kaka, na changamoto kubwa sana. Ndani kwangu amani hakuna, mimi na mke wangu. Kule uliponipeleka kaka, masharti niliyopewa ni kwamba sitakiwi kuwa na mtoto. Nadhani kaka unakumbuka. Sitaki kuwa na mtoto.
Najua.
Lakini kaka, mke wangu anataka mtoto. Na hili lilipo wakati mgumu sana. Sana. Nikasema nije kaka tushauriane. Mimi nimechoka, mke wangu ananisumbua. Amani hakuna kwenye ndoa yangu kaka. Na mke wangu nimetoka naye mbali kijijini mpaka nimefika hapa kaka. Haya masharti yananibana, nashindwa nifanye nini? Yaani sielewi kaka nifanye nini kaka, kiukweli sielewi.
Okay.
Maana nimechoka kaka. Mimi yangu ni hayo tu kaka.
Nimekusikia, lakini natamani nikwambie kitu. Unaona na mali na pesa na sina mtoto. Hayo pia ni shahidi. Kwa maana hiyo lazima uvumilie, au la si hivyo huyo mke achana naye.
Niachane naye?
Shem, vipi? Shem.
Oh, Shem, niambie.
Ah, vipi mbona kama vile haupo sawa?
Ah, na mimi niko sawa.
Sijakuzoea ujue.
Mimi niko sawa tu.
Kukuona kwenye hali hii sijakuzoea kabisa.
Hamna, mimi niko sawa tu.
Hamna bwana. Hebu niambie kitu ambacho kinakusibu.
Unajua nini Shem?
Yeah.
Yaani toka nimeolewa. Sasa hivi ni miaka 4 sasa. Unaona? Ila nashindwa kumuelewa kakako.
Miaka 4 humuelewi.
Yaani simuelewi.
Yaani kivipi?
Yaani toka tunaoana yani bado hatujapata mtoto bado.
Hilo nalijua.
Shem, unalifahamu?
Yeah.
Kivipi?
Najua kila kitu ambacho kinaendelea humu ndani. Na pia mimi sio mtoto mdogo.
Okay.
Naelewa mambo mengi.
Okay.
Lakini Shem, swala la mtoto lisikufanye ukawa kwenye hali hii. Mwisho utakuwa kilema kabisa. Kilema wa akili. Unakuwa unawaza mambo ambayo ni inaongekaa ingewezekana kabisa.
Na kakako ile swala nikimwambia hataki hata kusikia.
Kuna ndoa ambazo zimebarikiwa kupata watoto, lakini amani ndani hamna kabisa.
Hapana.
Unajua nini sasa?
Hamna Shem.
Hilo usifikirie. Hiyo mimi kaka mimi nitaongea naye.
Yaani mimi kakako nishaongea naye sana tu. Yale swala hataki kabisa kulisikia.
Unajua shemeji, usikate tamaa mapema. Sawa.
Usikate tamaa. Na pia usiwe kwenye msongo wa mawazo. Hili swala mbona linaongeleka na kumalizika. Sawa. Kuhusu mtoto, nitajaribu kuongea na brother. Sawa.
Yaani shemu uongee naye kama mimi nimejaribu, mimi ndo mkeo. Sawa, nimejaribu kuongea naye sana tu. Kila hajanisikiliza.
Mimi nitaongea kama mdogo wake.
Basi wake sawa. Vipi? Kazini ndo naendeleaje?
Kazini anaendelea vizuri kabisa.
Naona maendeleo sio mabaya.
Ya, sio mabaya.
Okay, na vipi leo mbona umekuja mapema sana?
Kawaida tu.
Biashara inaendelea vizuri?
Sasa.
Sio mbaya.
Ya, wateja wapo. Naendelea vizuri ndio.
Okay. Okay. Vipi? Mchumba wako utamleta lini?
Mchumba anakuja tu muda wowote.
Hebu sogea njoo kae hapa.
Hapa hapa pananitosha sio? Hapa nimekaa.
Njoo kae.
Yes.
Ha? Kaka, naachana mke wangu?
Achana naye. Mimi nimepitia changamoto kama za kwako. Mke wangu unayemuona nikwambia ni wangapi utashangaa. Cha msingi achana naye.
Kaka, sawa, mimi nimekuelewa. Lakini sasa kaka, mke wangu mimi namwachaje? Mke wangu nampenda kaka, nimetoka naye mbali.
Najua. Ila na sisi tumewaacha wake zetu. Kama haiwezekani yeye kuvumilia, achana naye. La si hivyo utakuja kuvunja masharti. Nakumbuka ibada iliyopita haukufanikiwa kuja. Na unatakiwa kuja kwenye ibada Alhamisi. Na ibada hiyo utajua na utasema maamuzi yako ni nini.
Siwezi kuachana mke wangu kaka. Mke wangu nampenda sana. Siwezi kumwacha mke wangu. Nimetoka naye mbali sana kaka. Hapana, siwezi.
Hamna, shemeji. Hapa tu pananitosha.
Nikwambia sogea hapo ukae, tuna mchezo fulani hivi nataka tucheze. Kasogea.
Wewe nimekuwa mtoto. Sikia basi niambie mambo mengine lakini sio kukaa hapa, mimi mwenyewe hapa nimekaa.
Okay. Basi shemu, nisikilize shemeji yangu, sawa?
Sio kukaa hapo.
Hapana, hapana, sio, hapana. Unajua toka umefika hapo?
Ya, toka nimefika hapa najua kuna furaha nini. Yani kazi zinaenda.
Sio hivyo shemu. Unajua nini? Yaani toka nafika hapa, yaani nimetokea kuwa na hisia na wewe kabisa.
Eh?
Nimetokea kuwa na hisia na wewe.
Nini?
Mimi yani nimetokea nilikuwa na hisia na wewe.
Hapana shem bwana. Shem. Hamna. Hamna shem. Kwa ai.
Kweli serious, yaani sina hisia na kakao kabisa. Yaani hisia zangu zinamea kwako.
Yaani hisia zako zinamia kwangu?
Yeah.
Ah wewe, hamna. Wewe siwezi.
Sasa mbona unataka kama unataka kukimbia hivi?
Hamna. Kaka huyo hapo.
Shemu, kumbe muoga unaogopa hebu.
Shem.
Be.
Hamna, mimi naenda.
Sasa unaogopa nini? Njoo.
Hamna shem. Ngoja mimi niende.
Njoo kae bana.
Hamna bwana shem.
Sasa unapitia hapa wakati mlango huu.
Hamna, mimi napitia huko.
Ah, kwa sawa, unapitia mlango wa nyuma.
Eh, ndio shem.
Basi sawa.
Sawa.
Okay.
Hiyo nimewezaje kumwambia ukweli? Hapa sasa nitakaende kwa rafiki yangu nikamwombe ushauri, maana.
Ah, mbuni tabasamu labda pengine sitaonyesha mbele za watu. Ah, labda iko siku nitaipata afadhali. Kweli hali sio shwari upande wangu mimi, inanitesa yani kila nikiwaza nyuma. Uliandama moyo wangu, uliamua kufanya unavyoweza. Ulicheza na akili yangu, uliniumiza vile unavyoweza.